Naam, ambao unasikiliza ni Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only in town, DJP Rajab Wakili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo all the way kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 5 za mwezi wa 3 2026. Mapigano ambayo yalifanyika Mikenge na Minembwe Centre yameweza kutupa ushindi mkubwa sisi serikali, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Huyo ambaye mko mnamuona hapo ni kamanda wa vita James Fyeka Adui. Najua kwa takriban siku 4 kuelekea 5 hivi, habari kutoka kwa magaidi wa M23, Twirwaneho, Wanyarwanda, Watusi walikuwa wanatapakaza habari kusema kwamba James Fyeka Adui ameweza kuingia Mambiskade na hivyo ameingia Mambiskade na hivyo ameweza kupoteza maisha. Sasa hizo taarifa zilikuwa ni taarifa ambazo tulikuwa tuko nazo, lakini tumezikalia kimya kwa sababu tusingeweza ku announce wakati yeye mwenyewe alisema no, subirini kwanza, tutawajibu wakati sahihi. Na nafikiri ndo huyo hapa ambaye mnamuona yuko hai, yuko salama bil salmin, na shughuli bado za kwenda kumpigia adui zikiwa ziko zinaendelea. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo hapa Resama tuliweza kukamata mateka wengi wengi, mateka wengi ambao walishikwa mateka, ambao walikamatwa mateka wakiwa ni wa M23. Katika hao mateka kuna vijana ambao walikamatwa kwa kinguvu na kuingizwa ndani ya M23, na kuna wengine ambao walijikuta wanakamatwa mateka wakiwa ni wapiganaji wanajeshi wa FARDC, wengine walikuwa ni wanajeshi wa makundi mbalimbali ya wazalendo, na vitendo hivyo vilipelekea wao kuweza kulazimishwa kujiunga na M23, na badala yake wakapelekwa kwenye mafunzo, na baada ya mafunzo ikabidi wakuwe deploye ku champ de bataille. Sasa ambacho mimi nitajaribu kugusia hapa ni hili swala la hawa vijana ambao walikamatwa huko wakaletwa kwenye uwanja wa vita. Imekuwa ni jambo la kushangaza na binafsi niseme ni jambo la kusikitisha kuona jinsi M23 iko inatumikisha vijana watoto kuwaingiza kwenye uwanja wa vita, ili wale ukiangalia kwamba umri wao na namna yao jinsi walivyo bado hawajafikia ile hatua. Hawa ni wale ambao walikuwa wanakamatwa kwa kulazimishwa kutolewa, wamoja wanachukuliwa kutoka madarasani, wengine wakiwa wapo kwenye ziara zao za kawaida mijini, vijijini, wengine wakiwa wanatoka mashambani, lakini M23 ilikuwa inatumia muda huo kuwakamata na kuwaingiza kwenye uwanja wa mapigano. Haya, unajikuta sasa sorry, unajikuta sasa hao vijana baada ya mafunzo ya miezi 2 hata mwezi mmoja wanakuwa deployed deja, wanaenda kupigana. Sasa kenye kiko kinanipa wasiwasi ni kwamba kwa nini M23 iko inatumikisha wakongomani halisi kuwaweka mstari wa mbele ili wao waweze kutolewa sadaka, kisha wa RDF kutoka Rwanda wanakuwa ni wachache mstari wa mbele, wengi wao wanakuwa wanabakizwa nyuma.
Hii swala ni swala ambalo kila mkongomani mwenye kuwa na jicho la tatu anapolisikiliza, anapoliona, hatakiwi kulifumbia macho, kwa sababu the more jinsi tutakuwa tunalifumbia macho, na ndio hivyo hivyo jinsi tutakuwa tuna kongolize hii movement ya M23, wakati movement ya M23 haiko pure congolais, haiko pure congolais, bali iko 85% Rwando, Uganda na washirika wengine wa Somalia, wa Sudani, Kenya na wengine huko, lakini asilimia 90 kubwa ni Wanyarwanda. Haya, kulikamatika vijana mateka, na katika hawa mateka ambao walikamatwa, ukisikiliza jinsi wako wanazungumza, utagundua kwamba Minembwe sorry, hakuna kitu tena. Minembwe hakuna kitu tena. Kinachobaki sasa pale ni vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kujichimbia na kujikita sana kufanya misako kwenye majumba mbalimbali na sehemu zile za zenye kujificha ficha sana, kwa sababu kule ndo kunasemekana hao jamaa wanakuwa wakijichimbia kule. Na mapigano yenye ilifanyika Minembwe kuanzia juzi na jana yalikuwa ni mapigano ambayo yaliweza kufungua milango mingine na kuleta hisia zingine tofauti na zile ambazo zilikuwa zipo, kwa sababu M23 kwa muda wote ambao wako wanapigana Minembwe, kupata kwao ravitaema iko na kuwa na ugumu kidogo, lakini wanatumia zile silaha ambazo walikuwaga wako nazo kwa muda wote huu. Jamani, mtatuia radhi na jogoo, unajua jogoo anawika wika huyu na mchana anawika. Usho jogoo anawika saa 6, saa 7. Usi ni jogoo, ni jogoo ngoma huyo, atakuwa jogoo makenga huyo, jogoo wa Sarambwe. Aya, kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali yenye ilikuwa iko inatokea kule Minembwe. Kupata renfort kwa M23 Minembwe Twirwaneho imekuwa iko na kakagumu, kwa sababu haitawezekana watu watoke watokane na maramforo ya mapika eme ya manini silaha nzito nzito marisasi kutoa huku chini kupandisha Minembwe, kwamba ndio mtakuwa na resistance ya kupigana kwa muda mrefu. Haiwezekana, lazima tu mtapata sheke. Sasa shida hapa yenye iko ni nini? Shida yenye iko ni ndani ya mapigano watu hawaendagi kichwa kichwa. Hiyo ni shida kubwa. Hamtaenda tu hata tukipata information zenye hao peti wako natoa sababu oh, tunabakia kampani mbili kama 80 soldat tu ndio inabakia mu Minembwe sio na nini. Hatutaenda kichwa kichwa hivi bu, hapana. Lazima tuko na vikosi yetu ya renseignement nini na nini, watashughulikia waangalie, je, hizi taarifa za hawa vijana ziko sawa sawa ama vipi? Unaona, kwa sababu mapigano yalikuwa mu Minembwe centre. Sawa, Minembwe centre ndio FARDC ilikuwa iko na inashughulikiana na M23. Sawa. Sasa bado FARDC haijatangaza kudhibiti Minembwe yote. Kwa hiyo kiufupi tu hawa watu hawana tena nguvu yenye walikuwa wako nayo Minembwe, washapigwa kwa asilimia kubwa, na hivi wengi kwanza, si ndio depuis wengi wako nakimbilia maeneo ya wapi? Maeneo ya Lemera, mpaka Semata kiongozi wa M23 wa Twirwaneho alikimbiaga depuis Semata yeye alikimbia depuis zamani, hiyo zake maeneo za Lemera kule. Unaona? Na pale ni kuangaliana pua na mdomo na kushuka zao kama nyola kama nyola hiyo, na ndio wanaishia hivyo. Kwa hiyo FARDC iko ina kwa upande mwingine pia haipendi kutumia nguvu nyingi, kwa sababu mtu ukishamnyima chakula, maji Na access yote ya muhimu sana. Utampa tu wiki moja, wiki mbili, yeye mwenyewe ataishiwa na atajiranda. Kumbuka FARDC ilitoa message kwamba inaomba hawa watu wajisalimishe. Ilisema hawa watu waweze kujisalimisha. Yeye mwenyewe hatujisalimisha, saa operation babu kubwa zitaanguka, basi kutakuwa tena hapo hakuna kutafutana. Kwa sababu wakati FARDC inasema, inatoa taarifa, jamani, mwenye hiki aweze kurudisha, ni sawa na gisi Maire de la Ville pale sasa yote mwenye aliba ama kupora vifaa vya serikali arudishe. Watu wanatia masikio ngumu. Sasa ibu zitaingia manyumba hapa, inakuwa ho wanatonea, ho wanatonea. Ndio hii affaire yenye iko kule maeneo ya Minembwe. Sasa tutasikiliza kwanza hawa vijana wetu ambao walikamatwa mateka, walikuwa wako na ujumbe gani?
Mzalendo. Kwa hiyo mzalendo Anyakiliba.
Pardon, unasema unaitwa jina gani?
Bienvenu.
Bienvenu.
Mukamba.
Mukamba.
Ndio.
Uko originaire wa fasi gani?
Mi originaire yangu ni nani? Ni Mwenga.
Mwenga.
Ndio.
Sasa hii M23 uliingilia wapi?
M23 vye niliingia mu M23.
Eh.
Nilikuwa tuko siku yenye balikamata Bukavu. Banakamata Bukavu, banakamata na Walungu. Sie tukakuwa obligé, wakatuambia shibe tukua Mwenga centre. Tushuke mwa hii nani balabala, tufungie hii mangambo ya Bwaungu, hii mpaka juu basizogee mba kufika Makamituga. Tuko pale mwa ile manjia, mwa ile mapori kule.
Monsieur Mira Libano bala.
Chakula ikaisha.
Basi bingi kukomanda kwa komanda.
Chakula tulikuwa nayo kuisha.
Sekela meza.
Chakula kuisha, ndio tukasema hivi soko iko karibu, nafuata tuuze ration militaire kusoko. Kufika pale kusoko tukatoka 20, tuko 20 soda bazalendo, tuko 20, tunaenda uza chakula kukula kunani kupori. Kufika pale wakatupiga ambush, bakaua motano, kabakia 15. Ile 15 bakatukamata mateka, tukamata mateka, bakatubeba masilaha.
Mulenda formation wapi? Kisha mateka mulenda kumafunzo wapi?
Fonction njo nataka kufasiria kwenye nani kututia mukasho ile 3 mois, kututosha mukasho njo bakatubeba mufonction kunani kumafunzo yabo Chanzu huku Masisi biko na centre pale njo Chanzu. Me unaacha kuko centre ya Rumangabo na kuko centre ya Chanzu, banatutia mwa ile centre yabo ya Chanzu fasi kwenye siwe si apafikaka hata batupigisha mule simu kumaliza mafunzo. Tunamaliza ile mafunzo mwa hii mwezi wa pili ile seti banatufanyisha Pass out ile seti.
Hii mwezi ya pili hapa. Okay.
Ile seti ya mwezi wa pili mbale tunafika huku Lekenzi hapa Mikenge Lekenzi.
Mulifika Mikenge Lekenzi. Mulifaa siku ngapi juu kufika hapa Mikenge hapa?
Tulifaa 8 jours juu tufike Mikenge.
Mikenge mulipitia njia gani?
Tulipita njia ya nani, tulipita nani njia ya migulu mbilima. Kwa njia yenye naenda Uvira, hii barabara inaenda Uvira na barabara kwa ingine ni barabara mbili.
Mulifika karibuni batu ngapi? Mulikuwa ka rapport karibu batu ngapi karibuni ngapi?
Nombre na bango we.
Tulikuwa renfort ya 398.
398 personnes.
Ndio tulitoka Musantre.
Ulisomaka?
Mie mi nilisoma kidogo tu, nilishia mo 5e primaire.
Eh.
Okay, mimi natauliza hivi.
Hapana, uko najiexplique.
Pale mulifika 398. Mulifika kwenye Minembwe ubuye mama Mikenge hapo?
Tulifikia Mikenge direct nyoko balitugabulia gabulia kutusukuma mwabule bumakompanye bwabo wengine wengine. Shibe tulikuwa tungali ba nouveau.
Bo hapa sasa hivi.
Eske
Kuma wazo wako saa hii hapa saa hii. Ima vitu tunafanya hapa yote hii. Saa hii. Selewe banza bake bangapi?
Me kusema habana tena, habana munition.
Aha.
Munition ba, si vita yenye baliwapiga bakabalumizamo ba mingi sana, bakabashusha mba Minembwe.
Minembwe.
Kisha nyo bakasema inafaa barudie sasa, barudie compagnie mbili, compagnie moja ni 45 personnes.
Nkopana ya 45 45 deko pana.
ndio orge.
Njo ase barudie sasa bapige defense moya juu hii defense yenye ile akabambe iko pale juu baangalie vye batapata munition.
Ya wapi?
Hakuna munition na hakuna chakula, kukula ni miindi. Njo yenye programme yenye ilikuwa na barudisha pale, njo ile programme uliona yenye tulikuwa mo pale batukimbize pale.
Avatu bapige jana juzi. Ah, okay, fale bapige defense kimoya Mas munition.
Njo wapate munition.
Eske na, wakati nyinyi mlikuya hivi, mlikuwa mnakia na logistique, mlikuwa na mizigo ya masasi na mabunduki?
Wewe una grade gani?
Wakati tulikuya.
Aya bwana, nafikiri huo ni ujumbe kutoka kwa vijana wetu na ndio shughuli ambayo iliendelea kufanyika huko maeneo ya Minembwe. Aya, James Fyeka Adui, uko wapi bwana? James Fyeka Adui yuko anacheza kisirimba. Mnamuona James Fyeka Adui eh? Ndio huyo hapo. Huyo ndo James Fyeka Adui, James Oba James Fyeka Adui. Kuna watu walinitumia ujumbe wananiambia, "Eh bwana, hebu tuambie ukweli, tunasikia James Oba James Fyeka Adui amekufa. Ni kweli?" Mnajua ndugu zangu, kuwa mwanajeshi kufa ni jambo la lazima. Unaingia ndani ya jeshi na unaambiwa wewe kufa ndo lazima ufe, kuishi kwako wewe ni neema. Ushaelewa? Na anakubali. Ndo mwanajeshi huyu anakubali kwamba kufa kwangu mimi ni lazima. Nikisema nitapigania nchi, kufa ndiyo kipawa mbele. Ndio hizo wanajeshi wanawekaga hivyo. Akaenda vitani mwanajeshi asemagi kwamba nitarudia. Anasemaga naenda kufa. Akirudia sasa, ule sio yeye. Unaona? Kwa nini nimeanza kuzungumza hivi? Nimeanza kuzungumza hivi kwa sababu kuna watu wako wanajaribu kutumia hizi kauli kama kukejeli. Unaona? Kama kukejeli, kuipea lawama serikali, kuizungumzia serikali tofauti, oh, wazalendo mara hivi mara hivi mara hivi mara vile. No, hapana. Hapana, wala hili swala lisiwavuruge, lisiwachanganye. Wakati mzalendo anaanguka kwenye uwanja wa vita, anapigania nchi. Sisi tuko na asilimia kubwa ya kusema kwamba mzalendo akianguka yule amekuwa ni mwenye haki, tofauti na Kahoko, tofauti na Willy Ngoma. Unaona? Hatuwezi kusherekea kuanguka kwa mzalendo wetu, badala yake tunamwombea huko alikokwenda aende salama. Lakini wakahoko wanakuanguka, sisi ile kwetu inakuwa ni sherehe ya kutosha na pia inatupunguzia gharama. Na ndio maana tuko tunajaribu kuwaambia wakahoko kwamba acheni mnachokifanya, njoeni mjiunge na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, njoeni mjiunge na serikali kwa wale ambao ni Wakongomani. Sasa James Fyeka Adui yuko mzima. James Oba James Fyeka Adui yuko mzima. Umesikiliza ujumbe wake, unamuona huyo hapa. Hii hapa ni ya tarehe 4, tarehe 3, tarehe 4. Leo tuko tarehe 5. Ushaelewa? Sasa utaamini nani? Utaamini yeye mwenyewe unaona, ama utaamini M23 inakwambia sema walimfyeka James Fyeka Adui? Kwa hiyo ndugu zangu, James Fyeka Adui yuko salama, yuko mzima na anaendeleza harakati zake tu vizuri akiwa na ushirikiano na vikosi maalum vya wazalendo ambavyo vilitengenezwa hapa juzi juzi, na wako wanaendeleza operesheni za kumkunguta adui ambaye ni M23. Kuhusu hilo swala wala hata alina wasiwasi, tunaamini kwamba viongozi wetu, vijana wetu wako vizuri na kazi zao wataendelea kuzifanya kama inavyostahili.
Mwimbaji moya ndo aliimbaka wa Kifuliru mutayoho betulili na Yesu akanani kalike mwitu yabo bagoma bomugweti mugabona mutagashubi babona. Kandi nikuambia tu leo nadhani ni tariki 4, tariki 4 ya hii mwezi wa 3 2026, tuko kwenye vilima, tuko tunakadiriana na adui, na adui ni moga na hana nguvu. Adui ni moga na hana nguvu. Tuko naye bega kwa bega. Katobo ndo kwenye niko kwa muda huu. Kitabo tuko naye adui, ni kupambana mpaka kieleweke. Niko nasikia watu wakiniuziuzi kwenye simu, Kusema ya kwamba mimi James nakufa ile kama gisi mnajua masystème ya hao wa M23, wakisikia fika adui amefika maeneo ndio gisi wanafanyaka. Haiko ndo turu ya kwanza, wakisikia kama naingia Kageregere tu wanafanyaka zile mbinu, ni masystème yao ndio hiyo. Lakini leo ni siku 4 ya mwezi wa 3 2026, tuwe timamu na tunakadiria adui, hatutamwacha mpaka kieleweke.
Sawa Fyaka Dui, sawa kabisa, nishasikia sauti yako kawaida, et puis bien lien de front bien armé take mwanaume, nishasikia pe nishaona image kabisa, siwezi kutia tena ubishi. Et puis niko nabeba ile image yako na sauti yako nasambalisha zote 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 ko groupe enye niko nazo, niko nasambalisha kisha Ituri, Equateur, fasi yote Kinshasa, banasikia sauti yako et puis bien déterminé, eh? PKM kwa mkono yako gisi usha poste kabisa, niko nasambalisha saa hii iko forum yangu yenye niko nayo hapa, hapana maneno tena kucha ubishi me gisi ba M23 bako nasambalisha weke usha kufa jua ko démoraliser bazalendo ni bongo, ni bongo, niko siri na weye General Muzalendo Fyaka Dui, Pasteur Bishop etc. na bangini hata nisijue jina. Shukurani kwa Mungu akuprotéger we kuliende front gisi kuna pambana leo kesho na busiku mchana etc. Huku nakula kuposhi yako haiko kuposha ya Kongole zote kudunia, miposhi ni yako. Ah, mina regrette sana Fyaka Dui. Félicitations et courage. Jua eneo yetu mi na wewe tushazaliwa hapa, kitofu nazikiwa hapa, hatuna nafasi ya kuenda. Mi na wewe tusina franga kuenda France Bulaya, metuku na wewe hapa, tutazikiwa hapa, ni eneo ni yangu na wewe, huku nagombana eneo yangu na wewe. Mnapasha kutoka Kinshasa, mnafika Bukavu, Goma, ni eneo yangu, wewe ndio napasha unisimamie. Félicitations, courage au lien des fronts, que Dieu vous protège.
Naam, tuishie kwanza hapo kwa siku hii ya leo. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wako wanasikiza Baraka1 TV, kwa ndugu jamaa na marafiki pande zote za dunia. Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba ya Haya Huseni kutoka Dar es Salaam, Asokolo Ayamba Mashaka Ayamba Kizabe Ayeba Dedone Buto Tobiondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine, Da Feza Da Letesha Da Asha Da Irene na Kisi Kandeke Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Kenya, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, Elisha kutoka Nairobi, Emmanuel Mwang'ombe na ndugu jamaa na marafiki wote ambao kunasikiza Baraka1 TV. Matangazo yetu tunafuata vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe, Central pamoja na East Africa na South Africa. Kule kuna watu wengi ambao sasa hivi wako wanatutizama. Big up sana kwa nyinyi wote na Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi na pia muendelee kusikiza Baraka1 TV. Na sijasahau pia Burundi. Yes, Burundi pia bwana, Burundi kuna wasikilizaji wengi sana pale. Burundi kuna ndugu zetu wengi ambao wanasikiza Baraka1 TV. Tanzania pia vile vile niwape shukrani sana na big up kwa wote mko TZ. Pia hata Rwanda, wana Rwanda, Uganda, Somalia, Sudan, tuseme Afrika yote mashariki na kati. Baraka1 TV kunasikia vizuri. Tutakutana majira ya saa 9. Saa 9 tutakuwa tuna vitu vingine vingi sana, vitu vingi sana ambavyo tutazungumzia. Rwanda imeweza kuvunja mahusiano yake ya kidiplomasia na Marekani. Imesema kwamba kitendo cha Marekani kuipatia sanction, na wao pia wanasema na sisi tunakupatia sanction. Kagame anayesanktioni Marekani. Ah, wale kuna roho ngumu. Aya, tukutane majira ya saa 9.